Lale lale, mama waza, nukupele kisuko, mukuilingiligili. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana hapa Iramba Magharibi na Iramba Mashariki. Karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa wa Iramba Magharibi na Iramba Mashariki wamejitokeza kwa wingi kukupa maneno mawili tu. Neno la kwanza, wana imani na uongozi wako. Na neno la pili, watajitokeza kwa wingi huu kukupigia kura Oktoba 29. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania na Wanairamba Mashariki na Magharibi wana imani na wewe kwa sababu umekuwa kiongozi mbunifu na kiongozi mwenye maono. Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia nzima ilikuwa inapita kwenye msukosuko, zikatokea fedha ambazo kimsingi ni fedha za kila taifa ambazo tunawekaga akiba kwenye mifuko hiyo ya fedha za kimataifa. Kila nchi inakuwa mwanachama na inaweka akiba yake. Fedha hizo zilipokuja ambazo ni akiba yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kwa ubunifu wako na maono yako ulifanya kitu cha tofauti kuliko nchi zote hapa Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wenzako walikwenda kununua mandazi, tishu na sanitizer, wewe ulichukua fedha hizo ukajenga miradi ya maji nchi nzima, na sisi Iramba tulipata. Ukafufua hospitali zote za wilaya na manispaa, na sisi tulipata fedha hizo. Ukanunua madawati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu uhuru tulikuwa bado na shule ambazo watoto wanakaa chini. Wewe ukanunua madawati mpaka madawati mengine yakawa yanasubiri watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukajenga madarasa ya kutosha, ukafuta kabisa ule msamiati uliokuwa unaitwa second selection, yani ambapo ilikuwa watoto wanafaulu wanasubiri madarasa na madawati ili waweze kwenda shule. Wewe uliifuta kwa kushusha fedha zikajenga yale madarasa na madawati. Wananchi hawa watajitokeza kukuchagua kwa sababu umewaokoa watoto wao waendelee na masomo, wapate afya njema. Ukajenga madaraja, umejenga daraja hapa Ruruma, umejenga fedha zimekuza kujenga daraja hapa Mto Nzalala, umejenga daraja kule Mtoa, umejenga daraja kule Mto Mwajuma, umejenga daraja pale Sekenke, na fedha zimekuja unaenda kujenga daraja kule Kidaru pamoja na kule Mto Ndurumo. Mheshimiwa, haya ni baadhi tu. Umeleta fedha za kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutokea Sipuka kule kwa ndugu yangu Kingu kuja mpaka Ndago, kuja mpaka pale Kizaga, na mkandarasi huko saiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa watajitokeza kwa sababu ahadi uliotoa kwao kupitia ilani ya uchaguzi ni ahadi ambayo haijatolewa na chama kingine chochote, na wala hakuna ilani iliyo bora kama hiyo ya kuunganisha wilaya ya Iramba Magharibi kuanzia kule kwa ndugu yangu Kingu Mlandala kupita bonde kwa bonde Shelui, Tulia kwenda mpaka Sibiti kuungana na pacha wangu mbunge makini wa kutoka Iramba Mashariki, lakini pia kuunganisha kutoka Iguguno kwa lami tena kuungana mpaka Kidaru kupitia bonde kwa bonde kule Ndurumo. Watajitokeza kuunga mkono, kwenda kupiga kura, kuunga mkono kazi hii ambayo umeahidi kufanya utakapopewa miaka mingine mitano. Lakini tumepata hospitali, si tunaita za wilaya, kila makao makuu ya tarafa. Tumepata Kisiriri, tumepata Ndago, tumepata Kinampanda, tumepata Shelui. Lakini hivyo hivyo kwa upande wa mashariki, maeneo ya Gumanga pamoja na maeneo mengine kama ambavyo mbunge makini ametoka kuyasema. Kwa hiyo tutajitokeza kwa wingi kwa sababu ya maono yako na ubunifu wako katika utendaji kazi ambao ndio unaungwa mkono na Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, umepasua barabara ya kwenda Wala kupitia Old Kiomboi, ni mlima ambao ulikuwa bado haujapasuliwa, na umetuletea ahadi ya miradi ya umwagiliaji kupitia ilani. Bonde la Kidaru, bonde lote la tarafa ya Kinampanda na Ndago, bonde la Shelui na bonde la kule na tambarare la kule Masimba ambako tayari mradi unaendelea.
Haya unaenda kubadilisha maisha ya kila siku ya wananchi hawa wa Iramba Magharibi pamoja na Iramba ya Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, haijaishia hapo tu. Umefanya mapinduzi makubwa nchi nzima kwa kuwawezesha watoto wa sekondari kujenga shule za nyongeza na kujenga mabweni watoto ambao walikuwa wanapata shida. Huu ni ubunifu. Lakini la mwisho, japo si kwa umuhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania hawa wakiwepo wa Iramba Magharibi na Mashariki wanakwenda kukuchagua kwa sababu wewe umekuwa kiongozi mwadilifu, na hili linapimwa kwa kuwa umesimamia vyema fedha za walipa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikapu ni kile kile, hazina ni ile ile, lakini ulipoingia madarakani, na mimi nayasema haya kwa sababu nina kumbukumbu, nimekuwa naibu waziri wa fedha serikali ya awamu ya 4, nimekuwa waziri katika serikali ya awamu ya 5, nimekuwa mbunge awamu ya 3 sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangia uingie uongozi wako, fedha zimekwenda mikoani kwa wingi ambao haujawahi kutokea tangu nchi ipate uhuru. Hicho ni kipimo kwamba nchi inaongozwa na kiongozi mwadilifu ambaye anatumia vyema rasilimali za taifa hili. Na hii umeidhihirisha wazi. Umeongeza mapato katika ukusanyaji kutoka wastani wa trilioni 1.2 mpaka zaidi ya trilioni 3. Huo ni uadilifu wa kusimamia makusanyo ya serikali. Na umeongeza miradi. Huu ni uadilifu wako kiongozi wa nchi hii katika kusimamia kutokana na kodi za Watanzania. Wataenda kukuchagua kwa sababu wana uhakika fedha unazozipata zinatumika kwa kubadilisha maisha yao. Na moja la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu maombi yote ya wana Iramba Magharibi na Mashariki umeyaweka kwenye ilani ya uchaguzi, ninaleta moja dogo tu. Kwa kuwa wewe ndio mwenyekiti wa CCM na hapa tuko uwanja wa CCM na leo ni Simba Day, tutakuja kukuomba turekebishe huu uwanja ili Simba na Yanga siku moja waje wacheze hapa na hao ndugu zangu wa Iramba waweze kuwaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutajitokeza kwa yowe kuweza kuhakikisha kwamba kila aliye na afya njema na yule mwenye nafuu tunajitokeza, na tutakuwa namba moja kitaifa kwa kuhakikisha kwamba watu wamejitokeza, wamepiga kura na wanaenda kupiga kura wakiwa na shamra shamra kutokana na kazi kubwa hizi ambazo umezifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata historia uliyoisema jana pale Singida, ulikuwa na nafasi ya kuweza kwa mujibu wa katiba ya kuweza kupata waziri wa fedha popote, ya kuweza kupata waziri wa mipango popote, lakini mama yetu kwa upendo ukaamua kikapu ukilete huku na mipango yako ukilete huku. Ipasilana nenda nukushipula nsinsine, ipasilana nande kanu mumpiane mukwele ningiligilu mama anwatendile iza nusyakula kukembete mama wetu. Mungu akubariki sana mama yetu kwa uongozi bora wa nchi hii, lakini pia na kwa kututhamini. Zigi. Asante sana Mheshimiwa mgombea, tunakutakia kila la heri.